Now, senior professional Dismas Indiza overpowered the Zimbabwean visitor Mapwanya in the last five holes of the final round to claim the Safari Tour 2023-2024 fourth leg title at the Limuru Country Club course on Wednesday. Indiza played an impressive 14 under par to clinch the prestigious title and walked away with a winner's pass of 150,000 Kenya shillings. Mapwanya, who put up a commendable performance at 12 under par, secured the second position and received 100,000 Kenya shillings.
Nimefurahia sana kucheza leo competition leo na hii vijana yangu. Hawa vijana leo nimewaonyesha kidogo bila naweza cheza golf kidogo kwa sababu juu sijakuwa na pressure yote, kwa sababu hii mambo ya Safari Tour imerudi chini kidogo, kwa sababu tulikuwa nafikiria itakuwa inaenda juu, kumbe imerudi chini. Sasa ndio nilikuwa nacheza bila hata kuogopa, bila kufanya chochote, zamani kupiga tu mpira, ni kama niko kwa mazoezi yangu tu. Nafurahia kuwa sponsor kama Absa. Absa wametusaidia kutuingiza kwa sababu ya kufanya mazoezi ya Kenya Open mwaka huu, kwa sababu tulikuwa najua tutacheza mchezo mwingine, tulikuwa nafikiri tutacheza tu bila tournament zote. Sasa hii tumefurahia, nimecheza, nimefurahia, nimeshinda hata ile Uganda nilishinda tena, na natarajia mazuri tena ya Open kama inawezekana. Muthaiga siwezi kusema nitapigana nayo sana. Mimi najaribu tu kuisukuma bila itawezekana, kwa sababu Muthaiga wa Absa wakiongeza kidogo ndio sasa ndakuwa na wasiwasi kidogo, lakini kama wajaongeza sasa itakuwa ni bure tu, naweza cheza tu kama mazoezi ya kujitayarisha Kenya Open.
Now, let's have a look at the AFCON highlights, where quick fire goals by Hamari Traore and Lassine Sinayoko helped Mali to a comfortable 2-0 win over South Africa in the Group E opener of the Africa Cup of Nations. Our sports reporter Ivy Terry with the highlights.